Wadau wa afya wamependekeza mambo sita kumaliza mgogoro baina ya watoa huduma za afya binafsi na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF, ikiwemo serikali kuondoa kodi kwa watoa huduma wa afya na sekta binafsi. Mambo mengine ni uwepo wa mamlaka inayosimamia na kudhibiti masuala ya afya NHIF, kuboresha mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, kudhibiti ulaghai unaofanywa na watoa huduma na kuwepo kwa adhabu kali kwa wanaokiuka utoaji huduma. Hatua nyingine iliyopendekezwa ni mapito ya gharama za huduma za afya kwa kutumia mifumo inayokubalika kitaifa na serikali kupitia NHIF fedha za kuirejesha kwa miaka miwili iliyopita. Maoni hayo ya wadau yametolewa jana Jumatano Machi 6, 2024 kupitia mjadala wa Mwananchi X Space iliyoandaliwa na kampuni ya Mwananchi Communications Limited, ikiwa ni mada isemayo nini kifanyike kupata suluhisho la kudumu baina ya NHIF na watoa huduma binafsi. Mjadala huu uliodumu kwa takriban masaa mawili kuanzia saa 2 hadi saa 4 usiku umeshirikisha wadau mbalimbali kwa sekta binafsi, Wizara ya Afya pamoja na wataalamu kutoka NHIF. Wadau hao wanatoa maoni ikiwa ni siku chache zilizopita tangu vyama vya watoa huduma binafsi za afya Tanzania na jumuiya ya wamiliki hospitali binafsi Zanzibar kutangaza mgomo kwa kutokubaliana na matumizi ya kitita kipya cha mafao kinachoanza kutumika Machi mosi 2024. Hata hivyo, mgomo huo umeisha badala ya wadau hao wa serikali kukabiliana kurudi katika meza ya mazungumzo. Madai ya watoa huduma hao yalijikita katika hoja ya kwamba gharama zilizokokotolewa ndani ya kitita kipya ziliboreshwa kwa NHIF zinaumiza na zitawafanya washindwe kutoa huduma na kuwasababisha hasara za asilimia 30. Mgomo wa watoa huduma hao kwa siku moja ulimfanya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu aliyekuwa mkoani Lindi katika ziara kuitisha mkutano wa waandishi wa habari akitaka watoa huduma hao kusitisha mgomo na kurejesha kwenye meza ya mazungumzo na serikali, hatua ambazo zitaliziwa na watoa huduma. Nikinukuu kile ambacho alikisema Ummy Mwalimu: kamati ya kitaalamu iliyoundwa iendelee kufanya majadiliano na watoa huduma wakati huduma zikiendelea kutolewa. Naomba kusisitiza kuwa majadiliano yatafanyika wakati huduma zinaendelea kutolewa. Baadhi ya hospitali zilizokuwa zikisimamishwa kwa huduma hizo kwa wananchi wa NHIF zimerejea huduma kwa masharti wanakwenda kwenye meza ya mazungumzo kama ilivyoelezwa na Ummy Mwalimu. Ndoto za wadau zipoje? Mtaalamu wa masuala ya bima Ansemi Ansemi akichangia mjadala wa X Space amesema Alpha na NHIF zimekuwa na matatizo ya kiutendaji, upande mmoja ukisema NHIF inachelewesha madai na kumekuwa na utaratibu mgumu wa kuridhia matibabu, upande mwingine ukidai wagonjwa wamepewa dawa ambazo hawahitaji au gharama tofauti na dawa zinazotumika na ulaghai. Ili kumaliza matatizo haya na mengine, ni lazima bei ziwe zinapitiwa mara kwa mara kwa kufuatia mifumo mbalimbali inayokubaliwa kimataifa. Pili, kuwe na mwongozo wa bei na kuzingatia utafiti kati ya sekta binafsi na za umma. Suluhu nyingine inayotajwa ni serikali kutoa msamaha wa kodi wa sekta binafsi, kwani sekta hiyo ni muhimu, akisisitiza kama msamaha imeondolewa kwenye kilimo inawezekana hata kwenye afya. Mbali na hayo, Dr. Ansemi ameshauri NHIF kuboresha mifumo yake ya TEHAMA ambayo itapunguza ulaghai na kurahisisha ulipaji wa madai, huku akisisitiza adhabu kwa wanaofanya ulaghai. Naye mshauri na mtaalamu wa masuala ya afya Dr. Elisha Osati amesema sekta binafsi imekubali kutoa huduma za afya baada ya mgomo, lakini hoja yao ni kupata hasara kutokana na ukokotozi wa ulipaji gharama iliyofanyika. Walisema wanakwenda kupata hasara na tuliona kamati iliyoundwa waliwawekea faida ya asilimia 10 hadi 20. Ukiangalia kwenye uendeshaji wa hospitali kwa uhalisia, faida hiyo kwa taasisi inayolipa kodi nyingi na mishahara mikubwa, nilidhani hiyo faida ni kwa wanaouza duka na si sehemu kama hospitali. Dr. Osati amesema kutokana na ukokotozi huo wagonjwa na wanachama wa NHIF wanakwenda kupata huduma isiyo bora, jambo ambalo linakwenda kurudisha nyuma kasi ya uongozaji huduma za afya na kuinua tiba utalii nchini. Amesema ni lazima serikali kupitia Wizara ya Fedha ifanye uamuzi wa makusudi wa kuweka fedha kwenye mfumo wa NHIF walau kwa miaka hii miwili kabla ya kwenda kwenye bima ya afya kwa wote. Amesisitiza kama hilo halitazingatiwa matatizo yatakwenda kuwa makubwa, akisisitiza suala la upotevu wa fedha za NHIF linapaswa kuimarisha mifumo yake. Naye rais wa chama cha madaktari Tanzania MAT Dr. Ndiliha ameshauri mabadiliko yanayofanyika NHIF lazima yaguse wote watoa huduma kwa jicho la kipekee. Dr. Ndiliha amesema mfumo umekuwa na taratibu wa kufanya maboresho kila baada ya muda na mara nyingi kumekuwa na sintofahamu, na katika hilo madaktari wamekuwa wakitoa ajenda zao ambazo ni za kudumu. Ajenda yetu ya kwanza ambayo tuliipeleka kwenye management ya NHIF ni kuwa ibaki kuwa mtoa huduma na ikiwemo chombo huru kinachosimamia katika vitu vinavyofanya kwa mwongozo. Kitu kama hiki kitapunguza kelele kama sio kuondoa kabisa. Ajenda ya pili ilikuwa ni eneo la ada ya usajili kumuona daktari. Katika mapendekezo yaliyokuja nayo kuna maeneo waliyapunguza na kuongeza madaktari. Walihoji inakuwaje ada ya kumuona daktari iwe tofauti. Akitoa ushauri juu ya nini kifanyike kutokana na mivutano hiyo, amesema kiwepo chombo cha mwongozo kinachosimamia NHIF. Kingine katika mabadiliko yoyote tutayofanya lazima tuwazingatie na madaktari ambao ndio watoa huduma. Akitoa tathmini yake, mhariri wa takwimu za gazeti la Mwananchi Halili Letea amesema huduma za NHIF zinategemewa na kunufaisha watu, huku akisema jambo hilo lililojitokeza linawagusa watu walio wengi. Kulingana na takwimu, kuna 8% ya Watanzania wote, hivyo ni watu wengi wanaotegemea huduma hiyo. Hadi Machi mwaka 2023, vituo vya afya vilivyoguswa na NHIF vilikuwa ni 8965. Maana yake imegusa maeneo mengi huku vinatarajiwa kuongezeka zaidi. NHIF imebeba mzigo mkubwa na mzigo mzito zaidi. Akieleza uhalisia uliopo, meneja wa uchakataji madai ya NHIF Dr. Rafael Malaba amesema uwepo wa ongezeko magonjwa yasiyoambukiza kama saratani, shinikizo la damu, figo yamekuwa na athari kubwa kwa mfumo wa sasa. Katika mwaka wa fedha 2016-2017 mfuko ulilipa madai kwenye magonjwa hayo zaidi ya bilioni 36, lakini katika mwaka 2022-2023 NHIF imelipa bilioni 137 ambazo ongezeko hilo ni athari moja kwa moja kwa mfuko. Aidha, ikifafanua zaidi amesema NHIF inatoa huduma kwa watu zaidi ya milioni 4.9 ambapo kuna takriban ya asilimia 92 ya watu wapo nje ya mfuko wa bima. Amesema pamoja na kuwa watu milioni 4.9 wamenufaika na mfuko, asilimia 80 ya mapato ya watoa huduma yanatoka NHIF, hivyo watoa huduma wana utetezi mkubwa wa mapato kwenye mfuko huo. Suluhu ya sintofahamu iliyopo sasa, Dr. Malaba amesema tayari serikali imepitisha sheria ya bima kwa wote ambayo wakati wa utekelezaji wa sheria hiyo Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA itakwenda kusimamia shughuli zote. Februari 28, 2024 NHIF ilitangaza kuanza kutumika kwa kitita kipya Machi mosi 2024, kitendo ambacho kilipingwa na AFTA kwa madai kukokotozi wa gharama zilizowekwa kwenye kitita hicho kitawafanya kushindwa kutoa huduma kwa wanachama. Watoa huduma hao walisema hasara watakayopata kama watatumia kitita hicho kipya cha mafao ya gharama za huduma kilichofanyiwa marekebisho na NHIF watakubaliana na hasara ya hadi asilimia 30 kutokana na huduma nyingi kushushwa bei. Kufuatia msimamo wa Alpha, hospitali mbalimbali ikiwemo Aga Khan, TMJ, Kairuki na hospitali ya Upendo wilayani Babati mkoani Manyara zilitoa taarifa kwa umma za kutowapokea wagonjwa ama wanachama wa NHIF. Mgogoro huo wa NHIF Na watoa huduma za afya uliowaibua wadau mbalimbali waliotaka serikali kuchukua hatua za haraka kumaliza, kwani maumivu yalikuwa kwa wananchi. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.